Tanasha Donna arusha kidongo kwa Bi Zuhura Zuchu, mpenzi wa Diamond Platnumz. Ama hiki ambacho amekifanya hapa kina maana gani? Kwa sababu kimezua sintofahamu kweli kweli mara baada ya kuonekana kwenye peji yake ya Snapchat. Mrembo huyo amerekodi video clip akiongea maneno fulani hivi ambayo yanaweza ikawa ni ushauri kwa wadada wengi sana ambao wanapitia changamoto kwenye mahusiano yao, lakini tunaamini kabisa kwamba hata bibie Zuchu kuna wakati huwa anavunja vitu pale vya Diamond Platnumz kuonyesha ile hasira ama kuonyesha hali ya kukwazwa na mpenzi wake Diamond Platnumz kutokana na matukio mengi ambayo huwa anayapitia, na hata wabongo ama watu kadha wa kadha huwa wamekuwa wakimshauri sana Zuchu kwamba ni ya nini kung'ang'ania sehemu ambayo unaona kabisa kwamba haustahili kuwepo. Mbona wewe ni mrembo, kuna wanaume wengine wazuri ambao wanakuhitaji huko, you deserve better kuliko kuendelea kukaa hapo. Ameshauriwa sana atoke kwa Diamond Platnumz, lakini bado ameendelea kubaki pale, unaelewa? Na ndio maana watu wamempa hilo jina la King'ang'a kwa sababu kila anachoshauriwa bado anakuwa anakiuka na bado anaendelea kubaki hapo hapo kwa Diamond Platnumz. Sasa kuna ujumbe ambao ameshare Tanasha Donna ambaye ni ex wa Diamond Platnumz ama ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye amekuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa kipindi kirefu, na alikuwa ni mtu ambaye tuliamini kabisa kwamba anaenda kuolewa na Diamond Platnumz. Yes, anaenda kuolewa na Diamond Platnumz, kwamba aliweza kubadilia dini, mtoto wa watu akaitwa Bi Aisha kutoka kwenye Tanasha Donna. Alikuwa ni Mkristo kabisa, lakini aliamua kubadili dini katika dakika za mwisho kabisa, watu wakahisi hapa ndoa tunayo, na alikuwa na mapenzi kweli kweli ya dhati. Tuelewe ni kitu gani ambacho kilitokea ghafla bin vu mwaka 2019 hivi aliweza kuondoka akiwa na mtoto wake mdogo kabisa, na ndivyo tulivyoona pia kipindi hiko iko ni haikupita hata kipindi kirefu tukamwona Bibi Zuchu anaibuka kuwa na mahusiano na Tanasha Donna. Kwa hiyo wengi wanahisi pengine Zuchu ndiye ambaye alisababisha Tanasha aweze kutoka pale, na ndio maana Tanasha amekuwa na kama vikali fulani vya kutoelewana na Bibi Zuchu kuliko na wanawake wengine wa Diamond Platnumz au maex wengine, kwa sababu Tanasha Donna yuko sawa na Hamisa Mobetto, huwa wanakomentiana, unaona huwa wanapostiana na kadhalika, lakini pia yuko sawa na Zari the Boss Lady. Na kipindi waliweza kupiga picha pamoja, kufanya nini, kwa ni watu ambao wapo sawa, lakini ukimzungumzia Tanasha Donna pamoja na Zuchu hatukuwahi kuona ule ukaribu wao. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo anaviona kwa Zuchu anavipitia kwa Diamond Platnumz, naye pia Tanasha alishawahi kuvipitia, akaamua kumove on, akaamua kuondoka kwa sababu anajua tabia ya jamaa. Sasa leo hii ameweza kushare ujumbe kupitia akizungumza maneno kadha wa kadha ambayo yalisadikia kwamba huenda ikawa ni ujumbe kwa Zuchu, lakini pia inaweza isiwe tu kwa Zuchu, ila tu ndo hivyo amewashauri tu baadhi ya wanawake ama amewashauri wale wanawake. Anakuambia kwamba bado kuna wanaume wazuri, jua thamani yako, acha kukubali kukosewa heshima, that is power. Unaona, anakuambia kwamba bado kuna wanaume wazuri, yani wanaume wazuri bado wapo. Kwa hiyo inabidi wewe mdada uijue thamani yako. Ukishaijua thamani yako tu hutokubali kuvunjiwa heshima, hutokubali mtu akushushe thamani, hutokubali kukosewa heshima. Kwa hiyo anakuambia kwamba wewe mwanamke, yani inabidi uielewe thamani yako. Acha kukubali kukosewa heshima kwa sababu bado wapo wanaume wazuri. Kwa hiyo usiendelee kung'ang'ania sehemu ambayo unaona kabisa kwamba wewe hutakiwi, unaendelea kudhalilishwa kila siku, unaendelea kukosewa heshima, mtu anakudhalilisha mbele za watu kutokana na matukio kadha wa kadha. Sasa ukijaribu kutazama hiki ambacho yeye Tanasha Donna amekizungumza hapa na vitu ambavyo anavipitia Zuchu kwenye mahusiano yake na Diamond Platnumz, unaweza kuelewa kwamba ni kama hivi vinashabiana, na ndio maana wengi hata kwenye upande wa comment wameona kwamba huu ujumbe ni kwa ajili ya Bibi Zuchu bana, na hiki sio kijembe, bali tu ameamua kuzungumza in general kwamba litakayempata basi na limpate, lakini moja kwa moja imehisiwa kwamba amemlenga Zuchu mara baada ya kuona ni kweli huwa anapata shida kwenye mahusiano yake na Diamond Platnumz. Mwisho ni juzi tu hapo. Yes, mwisho ni juzi tu hapo kilivyoibuka kile kisa cha Rita ambaye aliwahi kuwa video vixen wa Diamond Platnumz, lakini pia ilisadikika alikuwa naye kule nchini Kenya na mambo mengi sana yakaweza kutokea, lakini lile jambo kwa bahati mbaya halikumuumiza Zuchu. Bado tuliendelea kumuona Zuchu Endelea kuwa na Diamond Platnumz. Wengine walihisi kwamba yote yaliyotokea hiki ni hili ni hii, yani hili ni kubwa kuliko hapa. Sasa Zuchu anaweza akabeba virago vyake akaondoka, lakini bado tukaendelea kumuona Zuchu akiendelea kuwa karibu na Diamond, na Diamond alisema msinigombanishe kwenye mahusiano yangu. Ni kweli huyu mtu nilikuwa naye, lakini kwa sasa hayupo, siko naye, tulishaachana. Lakini ukipigia mahesabu huo muda ambao Diamond Platnumz anasema aliachana na huyo binti, na binti kuja kusema kwamba ni mwaka huu ndo niliachana naye, unaweza kuona kwamba ni kipindi ambacho bado Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na Zuchu, kwa alikuwa kama anawachanganya wote wawili. Kwa ni vitu ambavyo vinawaumiza watu wengi sana, lakini hata Tanasha pia ameona basi aje na huu ujumbe ambao huenda unaweza ukamsaidia hata Zuhura, bibi Zuchu ambaye amekuwa aking'ang'ania kwa Diamond Platnumz. Unaona hapa ameandika, kuna comment nyingi sana ambazo nitajaribu kuzipitia, lakini so far alichokizungumza bibi Tanasha amesema kwamba bado kuna wanaume wazuri, jua thamani yako, acha kukubali kukosewa heshima. Ehe, huyu amecomment akasema utakuwa ni ujumbe wa Zuhura huu. Yani huu utakuwa ni ujumbe wa bibi Zuchu, kwamba anaambiwa kwamba embu toka hapo kwa Diamond Platnumz, using'ang'anie hapo, wanaume wako wengi sana ambao ni wazuri, ambao wanakuhitaji ama ambao watakupenda vizuri bila kukuvunjia heshima ama bila kukudhalilisha. Huyu ameandika kwamba huyu dada alikuwa mrembo sana kabla hajafanya surgery. Unaona kuna surgery hapa ya mdomo ambayo ameifanya na watu wengi sana wamekuwa wakimuataki. Hata Mange Kimambi ametokea kumshauri kwamba hebu achana na hiyo kitu, ulikuwa mzuri tu, mbona hiyo kitu inarekebishika, hebu nenda kabla hujaharibika zaidi. Mwingine amecomment akasema this message belongs to Zuchu, mbona unaiposti hapa? Yaani kwamba huu ujumbe ni wa Zuchu, yani umfikie Zuchu, lakini sasa wewe mbona unaposti hapa? Kwa hiyo ndicho ambacho amekisema huyu kwamba huu ujumbe ni wa Zuchu, haukupaswa kabisa kuuposti hapa, kwa ungetaki kumpelekea Zuchu kule direct. Lakini huyu mwingine amesema yeye alivyokataliwa kabisa ndo alikuwa ndo akajua kujikubali, yani alivyokataliwa na Diamond ndo akajua kujikubali. Huyu anasema kwani nani kampiga ngumi ya mdomo? Unaona. Mwingine amecomment hapa akasema kwamba okay. Wanasema sasa mdomo kama ng'ang'atwa na nyuki. Wengi sana hapa wanausema mdomo wake, lakini wanasema si aseme tu kama anamwambia Zuchu, yani huo ujumbe angeweza kumtagi kabisa Zuchu au angempelekea direct. Anasema si aseme tu kwamba alikuwa anamwambia Zuchu huo ujumbe. Mwingine amecomment hapa anasema wabongo hatushauriki, ushauri wako tupo kwenye mdomo jamani. Haya, lakini mwingine hapa amecomment akasema kwamba jamani, huo ujumbe ungempelekea tu Zuchu moja kwa moja. Huyo anasema I wish Zuchu atumiwe hii clip, ila kwa masikio yale hawezi kukubali. Yaani kwamba anawishi Zuchu aweze kupelekewa huu ujumbe direct, lakini anaamini kwamba vingi tayari ameshashauriwa, lakini bado yuko hapo hapo. Kwa hiyo kwa masikio yake hawezi akakubali ama kuelewa chochote. Huyu anaandika ushauri unaofaa jamii yote kwa ujumla, especially kwa Zuchu, kwamba huu ni ushauri mzuri kwa jamii yote, lakini zaidi ni kwa Zuchu, unamfaa zaidi. Huyu anasema siamfuate Zuchu inbox, amwambie hii message direct. Ni kwamba amfuate tu kule kule aweze kumbwagia kuliko kuweka huku ambapo pengine anaweza asiuone kabisa huu ujumbe. Kwa hiyo pengine Tanasha Donna anamuonea huruma hata Zuchu mambo anayoyapitia, kwa sababu hapo alipo Zuchu tayari mwenyewe Tanasha alishapita, ameshashuhudia vingi, na kama vimbwanga naye pia ameshapitia. Wanasema Zuchu amesoma na kumsikiliza dada yake au bado? Wanasema Zuchu aione kwenye daraja. Mwingine amecomment akasema Zuchu elewi, hujui wewe umezaa lakini upo pembeni, hajui kwamba wewe umezaa lakini bado uko pembeni. Yani kwamba Zuchu hawezi akaelewa hivi, na anaona wengine kabisa waliopita hapo tayari wamezaa na wako zao pembeni, lakini yeye bado yuko hapa. Kwa hiyo watu wengi sana wanatamani Tanasha Donna aweze kumtagi Zuchu ama aweze kumpelekea huu ujumbe direct Zuchu kuliko kuweka hapa, kwa sababu watu wanahisi umemlenga zaidi Zuchu kuliko watu wengine, kuliko wanawake wengine, japokuwa yeye amezungumzia in general kabisa kwamba kwa wanawake, hebu tambua thamani yako. Kuna wanaume wazuri, usiendelee kung'ang'ania sehemu ambayo hautakiwi, sehemu ambayo unavunjiwa heshima, sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine, yani unaona kabisa kuna ile hali ya kudhalilisha. Na hayo yote ni kweli huwa anayapitia Zuchu mara kwa mara, huwa analia mara kwa mara, huwa anaumizwa na Diamond Platnumz mara kwa mara. Kuna baadhi ya vitu kweli kabisa huwa anavipitia kwenye mahusiano yake na Diamond, lakini bado ameendelea Hapo akiamini kwamba hizo ni vita. Kuna watu unajua akipitia mambo hayo anasema tu ni vita, lakini kiuhalisia kuna namna unaweza ukaendelea kubaki hapo na usiolewe na muda wako ukaisha ama ukapotea na thamani yako ikashushwa na udhalilishaji ukaendelea. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao ameutoa Tanasha Donna kwa wanawake wote kwamba bado kuna wanaume, ijue thamani yako. Yani bado wapo wanaume wazuri, ijue thamani yako, usikubali kuvunjiwa heshima ama kushushiwa heshima. Achilia komenti yako hapo. Je, ni kweli ni ujumbe kwenda kwa Zuchu? Hii ni Marjo Media, usisahau subscribe na kutana on notification.